Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala azwajihi ummahatil mu'minin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil jam'i wad-din. Alhudhur alkarim wal jam'u almubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. As'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana mimman qala fihim fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Amin amin. Ahbabi fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia tena kuja katika kikao cha khair na baraka na manfa kama hichi, ikiwa ni katika hali ya kukumbushana katika mahasinu hadha din, mazuri mengi ambayo yanapatikana katika dini yetu hii. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wale ambao watafunga mwezi huu mtukufu imanan wa ihtisaban, tufunge kwa ajili yake tukitarajia malipo kutoka kwa Allah jalla fi'ula, kwa sababu ino saumu ahbabi fillah, Allah ndiye aliyefaradhisha na Allah ndiye ambaye anajua nini atatulipa aliposema as-sawmu li wa ana ajzi. Watukufu wa Islam, katika dakika chache hizi tulizopangiwa tutakwenda kuzungumzia jambo aham binisbati al-insan, jambo muhimu mno katika maisha ya mwanadamu, katika ulimwengu wake huu anaoishi. Hili jambo si muhimu, bali ni ahamu, ni muhimu zaidi ya muhimu. Hili jambo huyu mwanadamu atakapokuwa nalo katika maisha yake mafupi, basi atakuwa na raha katika maisha haya, na jambo hili atakapolikosa katika maisha yake, basi atakosa raha ya maisha na misukosuko itakuwa ni yenye kumwandama. Jambo hili watukufu wa Islam linaingia katika kila nyanja ya maisha ya mwanadamu, kila nyanja katika maisha yake, awe na pesa atakavyokuwa nazo, lakini jambo hili likikosekana katika mali yake, ile mali haina kheri na huyu mwanadamu. Awe na watoto wingi atakaokuwa nao, lakini hili jambo likikosekana katika watoto, wale watoto watageuka, watakuwa nakama binisbati, watakuwa adhabu juu yake. Huyu mwanadamu awe na elimu atakavyokuwa nayo, lakini akikosa hili jambo, elimu yake waliyadhu billah itamwangamiza na haitokuwa na manufaa kwake yeye na kwa wale wanaofikisha elimu, waliyadhu billah. Mwanadamu huyu huyu katika wakati wake anaotumia katika maisha yake, jambo hili likikosekana katika wakati wake, masaa yake 24 ya siku, huyu mwanadamu amepoteza katika masaa yake na muda wake. Katika ndoa hali kadhalika, likikosekana hili jambo katika ndoa zetu, basi malengo ya ndoa na furaha ya ndoa yaliyokusudiwa na Allah jalla fi'ala katika Qur'an yatakosekana, na hizi ndoa zitageuka kuwa ndoana. Jambo gani ndugu zangu Waislamu? Hili ni jambo ambalo liko katika ndimi zetu kila mara, twalijua, twalitamka, na bali tunaambizana, mdogo anamwambia mkubwa, nataka hili jambo kutoka kwako kwa sababu wewe ni mkubwa wangu. Ala wa hiya albaraka, nalo hili jambo ahbabi fillah ni baraka, ni baraka, ni blessing. Mwanadamu atakapokosa baraka katika maisha yake, huyu mwanadamu hana kheri katika vienzo vyote na katika sekta zote Na katika sehemu zote tulizozitaja, ikikosekana baraka, basi huyu mwanadamu katika maisha yake hayatakuwa na furaha. Wama maana albaraka? Nini maana ya baraka? Ramadhani hii ilipoingia, ahbabi fillah, hili neno limekuwa katika ndimi zetu, twaambizana na twapeana tahnia, mabruk, twaambiana shahrul mubarak, shahrul mubarak, mwezi umeingia huu wa Ramadhan ni shahrul mubarak, ni mwezi wenye baraka. Sasa ma maana albaraka, nini maana ya baraka kisheria? Ili ndugu yangu Muislam ujue maana yake, uiendee mbio katika kuhakikisha katika maisha yako umepata baraka. Albarakatu maanaha hiya an-nama wa ziyadatu lilahi wasaa. Baraka maana yake ni annama, ni kukuzwa, wa ziyadatu lilahi, na kuongezewa na Allah kutoka kwake kwa lile jambo ambalo wewe uko nalo katika maisha yako, wasaa, na kukunjuliwa katika lile jambo. Waqad tani thubutul khair wa luzumul khair wa istiqrarul khair, ile khairi ambayo uko nayo ya mali, ya watoto, ya elimu, ya wakati, ya siha, Allah aithibitishe katika maisha yako, idumu ile kheri ambayo uko nayo isikuondokee, ndiyo baraka. Waqad tani, na baraka huende kamaanisha taqlilul ni Allah jalla fi ula, takthirul qalil, ni kidogo akifanye kingi. Kile kidogo chako ulicho nacho Allah akikuze na akifanye kingi. Hii ndiyo baraka, ndugu zangu Waislamu. Sasa hii baraka, ahbabi fillah, aina masdaruhu, chimbuko lake ni wapi mpaka tupate hii baraka? Tunaipata wapi? Kila mtu ataka baraka, na ndiyo maana wewe ukenda kwa wazazi wao kama wako hai, umwambia mamako, mama baraka zako, mama niombe baraka, baba baraka zako. Tunasema katika ndimi zetu li jambo baraka, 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 baraka. Nini chimbuko lake? Masdarul baraka min Allahi jalla fi ula, baraka yatoka kwa Allah. Hakuna mwanadamu yoyote, hakuna mtume yoyote, hakuna jini yoyote, hakuna mwema yoyote ambaye anamiliki baraka. Min Allah wahdahu, yatoka kwa Allah peke yake. Na kwa sababu yatoka kwa Allah, ikhtassa wasfu lbaraka lillah, Allah akathibitisha na akajisifu na hii baraka mwenyewe katika Qur'an, lianna albarakata min Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya tofauti tofauti, qala Allahu jalla fi ula, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Tabaraka alladhi, ametukuka Mola wetu ambaye nazzala alfurqana ala abdihi, ameteremsha Qur'an kwa mja wake. Tabaraka alladhi, man? Allah. Wa fi qawlihi ta'ala, katika aya nyingine Allah akasemaje? Tabaraka alladhi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Tabaraka alladhi, Allah aliyetukuka, ja'ala fi samai burujan, Allah akajalia mbingu tunayoiona hii, akajalia nyota na sirajan, na taa, mwangaza katika mbingu, na akajalia nyota na mwezi wenye kutoa mwangaza. Man alladhi fa'ala dhalika, nani alifanya hivi? Tabaraka alladhi, Allah. Wa fi qawlihi ta'ala, Allah thibitisha katika Qur'an kuwa yeye ndio masdarul baraka. Utake baraka kutoka kwa Allah, ndugu yangu Muislam. Tabaraka alladhi in shaa ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Tabaraka alladhi. Wa fi qawlihi ta'ala, Allah anasema bado katika Qur'an, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabaraka alladhi, Allah huwa masdarul baraka. Ametukuka Mola ambaye ni mfalme. Hizi zimekuja fi bidayati al-aya, zimekuja mwanzo tabaraka. Katika aya nyingine hino tabaraka inakuja fi wasfi al-aya, katika katikati ya aya. Allah anasemaje? Anasema thumma ansha'nahu khalqan akhara fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Katika maumbaji ya mwanadamu, katika stage baada ya stage, pande la damu likawa pande la nyama, likavikwa mifupa, alafu Allah anauliza sasa, anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mola ambaye ni mjuzi wa kuumba. Allah jalla fi ula. Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Tabaraka Allahu rabbul alamin. Tabaraka wa ahbabi fillah, Allah huwal masdarul baraka, Allah ndiyo chanzo cha baraka. Sasa sisi Waislamu na watu kwa ujumla tukisikia baraka, sisi twakimbilia mali, twakimbilia mtu kuwa nacho. La, ndugu zangu Waislamu, baraka inapenya katika kila kitu cha mwanadamu kama tulivyotaja. Bali maulama watueleza kad takunu albaraka fi baraka yaweza kuwa fil azmina wa fil amkina wa fil ashkhas wa fil ahdath. Baraka inaweza kuwa katika azmina, wakati waweza kuwa na baraka. Kuna nyakati ambazo zina baraka specific, khas, zina baraka. Au amkina, kuna sehemu ambazo hizo zinajulikana zina baraka, na kuna watu ambao wana baraka, na kuna matukio ambayo yana baraka. Fil azmina, katika nyakati, ahbabi fillah, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika wakati ambao ndani yake kuna baraka ni katika usiku, katika usiku ambao ni bora katika nyusiku za kilimwengu. Qala Allahu jalla fi ula, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Inna, hakika sisi, Allah yati bil jam'u litadhimihi. Allah sema hakika sisi tumeteremsha Qur'an, anzalnahu fi lailatin mubarakatin, katika usiku uliojaa baraka. Na huu ni mwezi wa Qur'an, ndugu zangu Waislamu. Hii Qur'an imeshukishwa katika usiku wa baraka, nao ni usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadr ni usiku wa baraka kwa kithibitisho cha Allah, asema ameshusha Qur'an katika usiku wa baraka. Sual, ni kitu gani ambacho kimefanya wakati huu wa usiku ukawa na baraka mpaka Allah jalla fi ula akasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin? Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi ngapi? 1000. Kitu gani ambacho kimejalia huu wakati wa usiku wa Lailatul Qadri ukawa na baraka na ukawa wakati bora?
Aljawab, jawab ni ahdath, ni tukio ambalo limetokea. Kwa tukio hili likafanya huna usiku ukawa baraka. Lau si hili tukio, usiku huu ungekuwa kama kawaida. Nao ni tukio gani? Inna anzalnahu, nuzulul Quran, kule kuteremshwa Quran katika huna usiku ndiyo umefanya usiku ukawa na baraka. Kwa hivyo tukio huenda likawa na baraka, ndugu zangu Waislamu, kama vile vile wakati. Sasa ikiwa Quran imeshukishwa na Quran imeshuka katika usiku wa baraka, bali Allah subhanahu wa ta'ala akaisifu Quran yenyewe kuwa ni baraka aliposema, hababi fillah, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na hichi kitabu hichi Quran, anzalnahu, tumekiteremsha katika sifa ya Quran, mubarakun, ni yenye baraka, ina kheri yenye kudumu, ina mambo mazuri Quran. Wa fi qawlihi ta'ala, Allah akasema, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu, na hii Quran tumeiteremsha, hichi kitabu ni mubarakun, kina baraka hichi kitabu. Sasa nyinyi waumini, fattabi'uhu, kifuateni katika maamrisho yake na mukatazike na makatazo yake ili mupate baraka. Kwa hivyo baraka, ahbabi fillah, inapatikana katika Quran. Sasa maulama wakaulizana, kwa sababu gani Quran ina baraka? Kitu gani ambacho chaifanya Quran iwe na baraka? Tumeambiwa ina baraka, kitu gani? Wakasema, ahbabi fillah, sababu ya kwanza, hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Katika sifa na kazi ya Quran, yahdi, inaongoza, lillati hiya aqwam, katika njia iliyonyooka. Quran ndio kazi yake. Sababu ya pili kwa Quran baraka yake, kwa nini na baraka? Kazi yake inafanya Quran iwe na baraka, Quran ambayo imeshukisha mwezi huu, ndugu zangu Waislamu. Wakasema baraka ya Quran inaonekana kwa yule atakayeisoma Quran, kwa yule mwenye atakayeisoma katika thawabu nyingi ambazo anazipata kwa kusoma Quran, zile thawabu zinavyokuwa maradufu ndiyo yaonyesha baraka ya Quran. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume anasema, ahbabi fillah, hakika katika kusoma Quran kuna khair, kuna hasana, kuna thawabu, na kila hasana na kila jema biashri amthaliha, ni kwa 10. Wala aqul, wala sisemi alif lam mim harfun, bal alifun harfun wa mimun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Ukisema ile subhanallah, ile herufi moja ambayo utaisoma una thawabu 10. Asa calculate wewe, tuchukue haraka haraka kwa ile sura ambayo tumeianza Isha. Tumesema ile Suratul Mu'minun ina aya 118 au 19. Wale mathematician waweke calculator zao karibu. Suratul Mu'minun ina kalima 1240. Hizo ni kalima. Sasa hapo tutumie calculator. Ina herufi 4801, 4801 herufi times 10. Ngapi inakuwa hiyo? 40,810. Wewe ukisoma Suratul Mu'minun Aya 118, ambayo aya hizi zina herufi kaf dal qad hizo mpaka mwisho ni herufi 4801. Umekosea hesabu. 801, 4801 times 10, around 40,000, 48,010. Una hasanat, una thawabu wewe 48,010 kwa kusoma sura moja. Si baraka? Si baraka hii? Baraka, ndugu zangu Waislamu, ahbabi fillah. Hino baraka inaweza kuwa katika amkina, makan, sehemu. Kuna sehemu ambazo Allah amezijalia baraka kwa ilmu yake na hikma yake. Baitullahi lharam, Baitullahi lharam ni sehemu ambayo ina baraka. Qala Allahu taala, inna awwala baitin wudhiya linnasi bi sema Allah bibakkata mubaraka, hakika katika nyumba ya kwanza Allah aliyetuwekea sisi wanadamu, bibakkata, iliyoko Makka, mubarakan, iliyo na baraka. Kwa hivyo Makka ni sehemu ambayo ina baraka, ina khairi nyingi, ndugu zangu Waislamu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuandikie ziara ya Baitullahi lharam. Sasa maulama wakaulizana, kwa sababu gani Makka, Masjidil Haram na Makka ikawa na baraka? Limadha? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia amani katika ule mji, aminan, na yoyote atakayeingia Maka aminan, ana amani, ana utulivu kwa baraka inayopatikana katika ule mji. Na huno mji ulipata baraka vipi? Chimbuko lake ni vipi? Maulama wakasema bidawati Ibrahim, kwa dua ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipowaombea watu wa Makka, rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati. Nabiyullah Ibrahim akawaombea watu wa Makka kuwa ya Allah, wajalie baraka hawa watu wanaoishi huku na sehemu hii kwa kujalia amani, alafu wazidishie katika matunda na vyakula. Baraka. Ahbabi fillah, kumalizia, baraka inakuwa fil ashkhas, kwa watu. Kuna watu ambao Allah amewajalia baraka, awajalie miongoni mwao ya rabbal alamin. Qala Allahu ta'ala, Allah asema, Allah alipomtamkisha Isa alayhi salam fil mahdi, akiwa mdogo, Allah akamtamkisha akasemaje? Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Waja'alani mubarakan, Allah akamjalia Isa alayhi salam akawa na baraka, akawa mtu wa baraka. Ahbabi fillah, baraka ni kitu ambacho unafaa katika dua zako usiache kuomba, ili Allah akujalie baraka katika mbio zako za kila siku, Allah akujalie baraka katika umri wako. Kuna watu ambao katika huu ulimwengu wameishi muda mchache, lakini kwa barakatul umr, kwa baraka ya umri wao wamefanya mambo makubwa. Chukua mfano wa al-Imamu Nawawi rahimahullah. Imamu Nawawi ameishi miaka 43, lakini ile elimu aliyotuachia 43 years, hakuna nyumba ya Muislamu ambayo inakosa Riyadhu Salihin. Hakuna nyumba ya Muislamu ambayo inakosa kitabu cha Adhkar, kwa kheri ya elimu aliyokuwa nayo. Kwa hivyo kheri, ibra si kuishi miaka mingi, ibra ni kuwa na baraka katika umri wako. Mtume Muhammad sallam aliishi miaka mingapi? Aliishi miaka 63.
Abu Bakar miaka mingapi? 63. Umar miaka mingapi? 62, 63. Uthman miaka mingapi? 62, 61, 63. Mambo aliyofanya makubwa ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya barakatul umr, baraka ya umri. Ahbabi fillah, nukta ya mwisho ya darsa yetu, angalia mitume na utume wao, wanamuomba Allah awajalie baraka, na wao ni mitume. Je, mimi na wewe katika ulul azmi minar rusul, mitume bora watano wote wanaomba baraka na Allah awajalie baraka. Tuanze na Nuh alayhi salam. Nuh alayhi salam alipokuwa katika safina, anasema ndani ya safina inakwenda, Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa huwa khairun munzilin. Anataka Allah katika safari yake amteremshe mteremsho sehemu inayo na baraka. Allah akasikia dua yake akasema, qila li Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Nenda sir, nenda baharini katika safina, bisalamin minna, kwa amani, si amani tu, wa barakatin alaik, na baraka iwe juu yako, ile aliiomba. Na Ibrahim kadhalika, wa Musa kadhalika, amburika man fi nnari wa man haulaha. Wa Isa kama tulivyoona ajaliwe mubaraka, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad, sisi waumini, sisi wafuasi wake, subhanallah, ndiyo twamuombea apate baraka. Hakuna mtume aliyeombewa na wafuasi wake na kaumu yake apate baraka isipokuwa ummatu Muhammad. Twamuombea Mtume Muhammad katika kila swala zetu, Allah ambariki. Salatul Ibrahimia, wabarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim. Hababi fillah, baraka ni kitu ambacho usikikose katika maisha yako, usikikose katika mbio zako, usikikose katika watoto wako, usikikose katika elimu yako, usikose baraka katika ndoa yako, usikose baraka katika maisha yako. Maudhu ambayo tutaendelea katika siku yetu ya Ijumaa, Allah akitupa uhai na akituwezesha, tutaangalia maswadirul baraka, mambo ambayo yatakufanya wewe hino baraka tuliyo introduce mukaddima wa leo uipate, yapatikana wapi na wapi, ili wewe ujipinde katika haya mambo ambayo yana baraka, ili na wewe upate baraka. Ahbabi, tutakomea hapa insha Allah. Kwa sababu ya wakati hatutafungua maswali. Kwa hivyo tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Atuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wale wenye kufunga kwa ajili yake, si riaan wala sum'atan. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala wale wote ambao ni wagonjwa, wako hospitali, wako majumbani, Allah wape shifa ya haraka ya rabbal alamin, kupitia kwa mwezi wa baraka kama huu. Utakabalie amali zetu, utakabalie kila jambo ambalo utuafikie katika mwezi huu wa baraka. Na mwisho, ya rabbal alamin, urzuqna albarakata fi kulli hini wa fi kulli makani wa fi kulli awqati wa fi hayatina. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ahsantum wa barakallahu fikum wa sawm maqbul.